Jina naitwa Eliasa Kasimu Mtalawanje, diwani wa kata ya Kijichi, na hatimaye leo siku ya tarehe 15 tumeanza kugawa vitambulisho vya bima ya afya kwa wazee vile ambavyo viliahidiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bure. Leo tumeanza na mtaa Mwanamtoti, kama unavyoona wazee hawa wote wamepata vitambulisho vyao kwa ajili ya kwenda kujitibia bure katika hospitali zote za serikali katika manispaa hii ya Temeke na Dar es Salaam kwa ujumla. Kwanza kabisa tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu yeye aliahidi na hatimaye leo tumewatimizia wananchi wetu. Na katika kata yetu tumepata vitambulisho takribani 300 kwenye mitaa hii mitano. Lakini kuna baadhi ya wananchi wengine bado hawajapata. Na tumewaambia kwamba vingine vitakuja kwa sababu vinakuja kwa awamu. Baada ya hivi tunakuja tena vingine, na kuna wengine ambao walipiga picha hawajapiga picha kabisa. Wao nao tumewaambia hili zoezi ni endelevu kama serikali ilivyokusudia kwamba wataendelea kuja kupigwa picha na hatimaye watapewa vitambulisho. Kwa hiyo wananchi wote wale waliokuwa hawajapata watapata, wale waliokuwa hawajapigwa picha au kujiandikisha kabisa walikuwa hawajajiandikisha, tutakuja tena wataalamu wetu kutoka manispaa kuja kuwapiga picha na kuwapa vitambulisho hivi. Kwa hiyo hawa wazee wetu wamepata leo vitambulisho vyao, wamefurahi sana. Wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi diwani wao nimejitahidi kuhakikisha nimewaletea na nimewakabidhi. Leo tumegawa katika mtaa huu wa Mwanamtoti na hatimaye kesho tutagawa katika mtaa wa Mgeni Nani, tutaenda katika mtaa wa Butiama, tutaenda katika mtaa wa Kijichi pamoja na mtaa wa Mishi. Kuhakikisha vitambulisho hivi vya awamu ya kwanza vilivyokuja tunawagea watu wote wapate huduma hizo za afya, lakini vingine vitakavyokuja tutaendelea kugawa kwa mifumo hiyo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu na mimi niliyokuwa hapa diwani wao natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hii ndiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi sifanyi hivi kwa akili yangu, isipokuwa nimeshika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa bahati nzuri nipo na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi mbalimbali, katibu wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha ilani yao inatekelezwa. Na kweli tumekuja kugawa na wao wameshukuru sana kwa sababu tulichokifanya ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nawapenda sana wananchi wangu na nawapenda sana wazee wangu, na nimewaahidi nitaweka utaratibu wa kwenda mtaa hadi mtaa kusikiliza kero za wazee. Wazee hawa wana kero nyingi, wazee hawa wengine wanashindwa kupata hata riziki ya kula, wazee hawa wana matatizo mbalimbali. Tuna haja sasa kama viongozi kukaa na kuwaratibu, kuwasikiliza kero zao.
Nashukuru sana leo hii kwa kutuletea vitambulisho vya bima ya afya. Kama unavyojua sisi umri wetu sasa hivi umeshafikia karibuni miaka 70. Mimi ninaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi na kwa jinsi anavyo nani Mheshimiwa Rais Magufuli kutupatia hizi bima sisi wazee. Pamoja na hayo, kuna baadhi ya wengine ambao hatujapata, lakini Mheshimiwa Diwani amesema yeye atafanya kila njia ili wazee wa mtaa huu wa Mwanamtoti kata ya Kijichi wote tupate bima zetu za afya. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali sana tena sana. Big up Bwana Magufuli, uendelee kutusaidia.